Sasa haijawahi kutokea, sikiliza kwambie, haijawahi kutokea klabu bora Tanzania kuliko hii, haijawahi.
PRIVALDINHO. Priva, happy birthday.
Asante, asante sana. Yanga bingwa, Yanga bingwa,
Ila Priva unanichonganisha mimi, nimekuishi tu birthday kaka.
Yanga bingwa. Sasa kwani hutaki?
Hongereni kwa mimi nimekubali.
Sasa Yanga bingwa.
Kwani Ayoma tunabaya. Hongereni Priva.
Nashukuru sana.
Umekuwa mwaka pengine wa tofauti kwako na historia katika maisha yako. Hebu zungumza kwanza vile ambavyo unajisikia, nikupe nafasi hii.
Nafikiri nimeongea kwa watu wengi sana na nitarudia hili. Tanzania haijawahi kutokea klabu bora kuliko hii. Tanzania hii haijawahi kufaje klabu bora kuliko, na tutaweka rekodi babu kubwa inshallah. South Africa tutafanya makubwa zaidi ya hiki ambacho tumekifanya, na ninaamini huu ndio wakati wetu, ndio muda wetu, our team na strategy yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza finali ya kombe la CAF, sio CAF ya Lipumba wala Abiola Cup. Si walisema sisi ni washikaji, sisi masela. Sasa masela ndo wana, kama sio mwana ni snitch.
Timu ya Masela inatangaza ubingwa mbele ya Dodoma Jiji. Dodoma walikuwa wagumu. Tueleze ulivyokuwa na experience ile moment ya kutaka kutangaza mabingwa alafu mambo yanakuwa sawa.
Ngoja mambo yasiwe mengi. Hii timu ya masela, kama sio msela ni nani? Snitch.
Priva, tujamaliza.
Ipi? Tujamaliza nini? Tujamaliza ni upande wa pili kule ambao wanasubiria ubingwa.
Wapi tena? Wanaruhusiwa kushangilia?
Kama wana nguvu hiyo sawa, maana nguvu walishamaliza.
Nguvu walimaliza.
Walipeleka huku hola, wakapeleka huku hola, wakafa kiume.
South Africa mnawaahidi nini mashabiki wako hapa?
Tunawaahidi tutakwenda kudhibiti matokeo tulionayo na inshallah tutafika finali. Na ninaamini katika finali Mwenyezi Mungu akitujalia tukaamka salama, wachezaji wetu wakiwa salama, tukapambana, tunaweza kuleta taji hilo nyumbani.
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu.
Haukuwa mgumu.
Nini kilikuwa kinakwamisha ile?
Ukitaka sikiza kwambie, waambieni waliyemtuma wafichie aibu yao, kawataja huko.
Nani kawataja?